Brethren, I come to us in the mighty name of Jesus
Wapendwa, nawajieni katika jina kuu la Yesu
on this Sunday special.
katika Jumapili hii spesheli,
And I want to read
na ninataka kusoma kutoka kwa Biblia,
from the Bible, the book of Genesis chapter 3 verse 21.
Kitabu cha Mwanzo 3:21.
And I read Genesis chapter 3
Na ninasoma kitabu cha Mwanzo mlango wa 3 mstari wa 21.
verse number 21. And it's going to be very brief, so just listen to me and listen very well.
Inaenda kuwa ya ufupi sana, basi nisikizeni na mnisikize vyema.
And then we shall enter into a very brief Holy Communion service.
Halafu tutaingia katika ile ibada ya meza ya Bwana kwa ufupi.
And then we shall watch the documentary as we go to Kuwinda.
Alafu tutatazama mtembeleo wa Bwana tutakapokuwa tukienda kule kuwinda.
Hallelujah.
Haleluya.
Now, Genesis chapter number 3, verse 21, the Bible says,
Kitabu cha Mwanzo 3:21 Biblia inasema,
and if you are writing, I want you to write. If you are looking for a topic, I just want you to say the garment, or I want to talk about clothes.
Ninataka kunenea kuhusiana na mavazi.
Garment.
Vazi.
You know,
Unajua, niangalieni sasa.
look at me now. Everybody look at me.
Kila mmoja niangalie.
Why do people dress?
Je, ni kwa nini watu huvalia manguo?
Why do people? Why do people dress?
Je, ni kwa nini watu huvaa nguo?
Why do we dress?
Je, ni kwa nini sisi huvaa nguo?
Of course, you know why.
Ninajua kwamba unajua ni kwa nini.
We dress
Sisi huvaa
to hide our nudity.
kuficha uchi wetu.
Now,
Sasa
Jehovah, God Almighty, your maker, your creator,
Yehova Mungu mkuu mwenyezi muumba wako,
Jehovah Yahweh,
Yehova Yahweh, Mungu wetu,
our God, He used to have a fellowship with Adam
alikuwa akiwa na ushirika na Adamu
and Eve, the wife.
na Eva mkewe.
Every day, every evening,
Kila siku, kila jioni
they would have a fellowship.
walikuwa wakiwa na ushirika.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana asifiwe tena.
Bwana asifiwe tena.
Every day, every evening, the Lord would visit the Garden of Eden,
Kila siku, kila jioni Bwana alikuwa akitembelea ile bustani la Edeni,
longing to have a fellowship
akitamani kuwa na ushirika
with Adam and Eve.
na Adamu na Hawa.
Every day, coming for the fellowship.
Kila siku akija kwa ajili ya ushirika.
Until one day,
Hadi siku moja
he came for the normal fellowship
alikuja kwa ule ushirika wa kawaida
with Adam and Eve.
kwa Adamu na Hawa.
And then what did he find out?
Na je, ni nini alichokipata?
In Genesis 3 verse number 8,
Katika kitabu cha Mwanzo 3 mstari wa 8,
he could not get them.
hakuwapata.
And he's asking, Adam, Adam,
Na anauliza, Adamu, Adamu,
where are you?
je, uko wapi? Washirika wa ushirika wake hawakuwa.
They are nowhere to be seen.
Hawakuwa mahali popote kuonekana.
Then he asks, Adam, Adam, where are you?
Alafu akauliza, Adamu, Adamu, Je, uko wapi?
Where are you?
Je, uko wapi?
Where are you?
Je, uko wapi?
Longing for a fellowship.
Akitamani sana ushirika.
Adam
Adamu
and Eve.
Na Hawa.
Then if you read further the conversation,
Na ukiendelea kusoma yale mazungumzo,
Adam and Eve are hiding somewhere.
Adamu na Hawa wanajificha mahali.
They realize now they are in shame.
Waligundua kwamba sasa wanaona aibu.
Disgrace has come.
Sasa wanaona aibu.
Disgrace has come. Aibu. Fedheha.
Aibu imekuja.
Again, Adam and Eve, all of a sudden they have realized
Tena Adamu na Hawa mara tu waligundua
we have disobeyed the Lord.
kwamba tumekosa kumtii Bwana.
We are publicly ashamed to appear before the Lord.
Tunaona aibu kujiwasilisha mbele za Bwana kwa uwazi.
All of a sudden they have
Mbele za Bwana.
And the Lord,
Na Bwana,
where are you, Adam?
Je, uko wapi Adamu?
I want to fellowship with you.
Ninataka kushiriki na wewe.
And when Adam and Eve realized that they were naked before the Lord,
Na wakati ambapo Adamu na Hawa waligundua kwamba wako uchi mbele za Bwana,
they tried to bring a solution to their problem.
Wakajaribu kuleta suluhisho kwa shida zao.
Before they sinned,
Kabla watende dhambi,
they were not able to tell, they were not ashamed of the Lord.
Hawangeweza kusema ama hawakuwa wanaona aibu mbele za Bwana.
Before their disobedience, their rebellion, they did not feel shame before the Lord.
Kabla ya kutotii kwao, kabla ya uasi wao, hawakuwa wanaona aibu mbele za Bwana.
Before they sinned, they had no shame before Jehovah.
Kabla watende dhambi, hawakuwa wakiona aibu mbele za Bwana.
But immediately they disobeyed and rebelled against God.
Lakini punde tu walipoasi na kutomtii Bwana,
Now the clothing of God is removed.
sasa ile vazi ya Bwana ikaondolewa.
The garment of God is removed.
Vazi la Bwana likaondolewa.
The garment of their salvation is removed.
Vazi la wokovu likaondolewa.
And now they realize they are naked.
Na sasa wakagundua kwamba wako uchi.
And so they tried now.
Na sasa wakajaribu.
There is a verse there.
Kuna andiko pale.
They now try, you can show us. They are now trying to make a clothing out of the leaves.
Wakaanza kujaribu kutengeneza vazi kutoka kwa matawi,
Majani.
kutoka kwa majani.
They took some leaves from the tree
Wakachukua majani kutoka kwa mti
and began to do what? First of all, to sew, to make a cloth.
Wakaanza kushona nguo.
So they sewed fig leaves together to cover themselves.
Hivyo wakatengeneza majani kuweza kujifunika.
Meaning, before this, look at this, somebody.
Kumaanisha kabla ya haya, kabla ya hili watu,
Before they begin to make a cloth
kabla waanze kutengeneza nguo kutoka kwa hayo majani,
out of the leaves, they were dressed up and they could not realize they were naked, right?
walikuwa wamevalia lakini hawakugundua kwamba wako uchi.
Which type of clothing were they putting on before making this?
Je, ni aina gani ya nguo ambayo walikuwa wamevalia kabla waende kutengeneza hili?
This is the cloth I want to talk about. The cloth that they were wearing before.
Hili ndilo nguo au vazi ambalo nataka kunenea, lile nguo ambalo walikuwa wamevalia hapo awali.
Which cloth is this?
Je, ni vazi lipi hili?
Could it be true that when Jehovah created them and placed them in the Garden of Eden, he had already clothed them?
Je, inawezekana kuwa ni ukweli kwamba wakati ambapo Yehova aliwaumba alikuwa tayari amekwisha kuwavisha?
Is it possible that before Adam and Eve sinned and they realized they were naked and they began making a clothing, before that, they were clothed up? They were actually clothed up by the Lord himself.
Je, inawezekana kuwa kwamba kabla Adamu na Hawa watengeneze hilo vazi walikuwa wamevikwa kwanza vazi?
Because all of a sudden now they have realized they are naked. Meaning somehow they have lost the cloth.
Kwa sababu kighafla tu wanagundua kwamba wako uchi, inamaanisha kwamba wamepoteza ile vazi.
They have lost the garment they had.
Wamepoteza vazi walilokuwa nalo.
Are you getting me, church?
Je, mnanipata kanisa?
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Before starting to make the clothes out of the leaves,
Kabla ya kuanza kutengeneza vazi kutoka kwa hayo majani,
what were they wearing?
je, walikuwa wamevalia nini?
What were they putting on?
Je, walikuwa wamevalia nini?
Could it be true that when Jehovah made Adam and Eve and placed them in the Garden of Eden, he also made a special garment, a special clothing for them?
Je, inaweza kuwa ni ukweli kwamba wakati ambapo Jehova alimuumba Adamu na Hawa na akawaweka kwenye bustani la Edeni, alikuwa amewaundia vazi?
Could it also be true that by putting on that garment
Je, inaweza kuwa ni ukweli kwamba kwa kuvalia vazi hilo ililopewa na Bwana, vazi hilo
given by the Lord, that garment could give them access to God's presence to have a fellowship with him?
ilikuwa inawapatia njia ya kwenda mbele za Bwana kuwa na ushirika na yeye?
Could it be true?
Je, inaweza kuwa ni ukweli?
The reason as to why Jehovah is coming and asking, Adam, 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 where are you? These people have all of a sudden gotten lost. They have gone into hiding because they have lost the garment of the Lord that gives them access to have fellowship with God.
Je, inaweza kuwa ni sababu ipi kwamba Bwana alikuja akiita Adamu, Adamu? Je, inawezekanaje inaweza hiyo vazi?
Could it be true they lost that cloth?
Je, inawezekana kuwa walipoteza hilo vazi?
They lost it.
Walilipoteza.
Okoth. They lost it. They lost it.
Walilipoteza.
And so they are now going to hide and find a solution. They are trying now to find a way to cover themselves.
Na kwa hivyo sasa wanaenda mafichoni, wanajaribu kutafuta njia ya kujifunika.
Look here, everybody.
Niangalie hapa.
Even my sister Vivian, look here. Look here.
Angalia hapa.
Have you ever seen people
Je, umewahi kuwaona watu kule nyumbani kwenyu, mahali pako pa kazi, katika kanisa kama hili, katika darasa, baada ya kufanya kosa wanataka kupata kile kijisababu kufunikia aibu yao?
in your home, at your place of work, in a church like this one, in the classroom, after making a mistake, they want to find excuse to cover up their shame? Okay. Have you ever seen a people, after doing something wrong, they want to find a way to cover up so that it is not known?
Je, umewahi kuona kwamba watu wakati ambapo wamefanya kosa wanatafuta njia ya kuifunikia ili kwamba wasione hiyo aibu?
Okay, let me make it simple. Umeiona mwanamume amefanya tu kitu mbaya, alafu kwa sababu ya kutaka kufunika aibu yake anajaribu kufanya kitu kingine afunikie makosa isijulikane. Anajaribu sasa, ndio unapata mwanamume kwa hiyo nyumba sasa anataka kuwa mzuri, ama kama ni kijana anataka kujifanya kuwa mzuri kabisa, anatafuta tu solution twake twa wanadamu. Unajua wanadamu tuko na tabia ya kutafuta solution zetu sisi wenyewe. Nataka nifanye hivi ili nifunike hii wasijue nilifanya hii. Anafanya tu kama ni usharati, analala tu na msichana, alafu akimaliza anajaribu kufunika kabisa isijulikane. Mnakumbuka mtu anaitwa Daudi kwa Biblia? Watu wanakumbuka Daudi? Peperusha mkono kidogo namna hii, namna hii, namna hii, namna hii. Mnakumbuka Daudi? Mnakumbuka Daudi? Hii tabia yenye wewe huwa unafanya haijaanza na wewe, ilianza na Daudi pia. Na haikuanza na Daudi, ilikuanza na Adam. Hata Daudi yeye pia baada ya kufanya tu ile kitu alifanya, alifanya nini by the way? Simu niambie kuna kitu Daudi alifanya, kwani umesahau? Daudi alifanya nini? Ndiye akaenda kufanya nini? Ndio aweze kuonekana yeye ni mzuri, hakuna makosa amefanya. Simu niambie kuna kitu alifanya. Sasa muongei tena. Daudi alifanya nini? Alilala na mke wa kwanza. Hakuanza kulala na yeye, alianza kwa kwenda kutamani. Akaenda akakaa kwa ghorofa juu kama hii, akaanza hapo tu, akiwa watu wameenda vita, watu wameenda crusade kuwinda, yeye kwa hapo juu. Eh? Yana.
Amebaki peke yake. Anasema yeye anatafakari mtembeleo. Anatafakari nini? Watu wengine wameenda vita crusade, wengine wameenda door to door. Yeye amesema mimi leo nimesikia hilo neno, naona tu nikae chini nitafakari. Akakaa chini akaanza kutafakari. Akakaa chini mahali hewa inapita pita vizuri. Akiwa katika hali hiyo, macho yakaangukia mwanamke ambaye yuko uchi akioga. Si ni kweli? Akatamani. Kilichofuata akapanga vile atampata, akampata, akalala na yeye. Si ni kweli? Baada ya kulala na yeye akashika mimba. Si ni kweli? Aha, baada ya kushika mimba Daudi akaona hii itaenda kuwa hii, na mimi ni mfalme. Hii ni aibu kubwa sana. Sasa kwa sababu ya aibu, wacha nitengeneze njia yangu ya kufunika haya mako. Ay. Mnanielewa? Wacha nitengeneze njia yangu nifunike hii makosa. Mimi ni mfalme, hii vitu ni aibu. Hivi vitaleta aibu kwangu, lazima nifunike hii makosa vizuri. Nataka nifunike kabisa ili isiwahi julikana. Aka make efforts ya kufunika makosa yake isionekane kabisa. Na kweli, mwanadamu ni mjanja. Na hii kuanza na Daudi, ilianza na Adam na Eve kutengeneza nguo kutoka kwa nini? Unaelewa nini nasema? Ilianzia wapi? Kwa Adam na Eve kutengeneza nguo kutoka kwa majani ya mti. Daudi anajaribu kutengeneza pia nguo za, anajaribu. Yeye pia anajaribu kutengeneza. Anatengeneza nguo kutoka kwa majani hivi. Akasema sasa Uria akiwa vitani awekwe wapi? Awekwe wapi?
Mbele.
Awekwe wapi?
Mbele.
Ili apigwe nini? Auli. Akishauliwa yeye atabaki na mission accomplished, atabaki na huyo mwanamke, hakuna mtu analalamika kwa sababu sasa huyo mume wake alikufa. Na hakuna mtu atalalamika. Anajaribu kufunika mako. Lakini huyo Daudi na huyo Adam, ningesema mwingine, lakini ningesema kwa Samuel pia niwaonyeshe vile alijaribu kufunika. Wacha niwache tu ya Samuel kwanza. Lakini wewe sasa turudi kwako. Ni ngapi umefunika? Ni mara ngapi unafunika mambo yako ili usijulikane kwa nyumba, kwanza kwa ndoa yako? Wanaume, haleluya! Wanaume wote waseme amen. Akina mama waseme amen. Na vijana waseme haleluya. Kufunika nini? Kufunika makosa. Kufunika makosa. Daudi alifunika, akafunika. Je, alipofunika alifaulu? Alifaulu? Hebu nijibu. Alifaulu kweli? Hakufaulu. Adam na Eve wanatengeneza nguo kutoka kwa majani ya mti. Can you imagine? Majani ya mti ambayo ukichuna asubuhi baada ya masaa mawili jua likiwaka yananyauka. Majani yanafanya nini? Lakini nikiangalia wanadamu wa sasa, hata hili kanisa leo, kama Adamu na Eve wanafanya dhambi, wanatafuta suluhisho la kukuja, wanataka kujificha, kufunika makosa yao, kufunika uovu wao. Jana nilichapa katoto kangu kanaitwa Enoch. Kako wapi? Nilikachapa sana jana. Kalifanya makosa kwa nyumba hapa Rongai, kako hapa. Halafu nikakimbia. Yuko wapi? Yuko, akasikia sauti ya dadi. Kakaenda chini. Kakaingia ndani ya drawer ya nguo. Kakajificha, kakajifunika hivi. Nikaingia huko kuanza kutafuta, sikaoni, nikatafuta, nikatafuta sikaoni. Nikatoka nje. Nikaita msichana wangu anaitwa Vivian yule. Yule Vivian. Nikamwambia, yuko wapi? Yuko wapi Enoch? Anasema ameenda wapi? Akaingia, anaweza kuwa tuko kwa hii room. Wacha akaingia, akaanza kufungua madrow. Akajipata kamejificha ndani ya kuja, kuja, kuja. Akatoka kako na masikio kama yangu, sema naona.
Hey, this is my son. Can you imagine mtoto at this level anajua kuficha dhambi? Mnaona hii age? Uko na miaka ngapi?
Six.
Miaka ngapi? 6. Na kanajua kuficha nini? Nakwambia Adam, mtu akikuwa na Adamic race, Adamic spirit, isipokuwa uingiwe na roho ya Yesu. Mtoto hata akizaliwa hivi anazaliwanga akiwa kwa Adam's race. Nasema Adam's race, the generation of Adam. Unazaliwa ukiwa na roho ya Adam, roho ya dhambi. Unanielewa kitu nasema wapendwa? Mtu kuzaliwa akiwa na roho ya nani? Simu nijibu. Kuzaliwa akiwa na roho ya nani? Ya Adamu. Roho ya Adam ni roho ya dhambi. Anazaliwa akiwa na ujanja wa Adam. Mtu akizaliwa anazaliwa akiwa na ukora wa Adam, akiwa na uwezo wa kufanya dhambi kama Adam. Mtu yeyote, mtu yeyote, yeyote anazaliwa akiwa na ukora na ujanja ya Adam. Sasa anapoendelea kukua, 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 akifikia mahali sasa amtambue Yesu, apokee roho ya Yesu, afanyike mwana kupitia Yesu. Ni Yesu tu anaondoa uwanadamu ndani ya mtu na kuweka Ukristo ndani ya mtu. Pigia Yesu makofi. Haleluya! Ni Yesu tu kupitia imani. Otherwise watu wote wanaenda jehanamu wale hawamwamini Yesu. Kwa sababu umezaliwa ukiwa na roho ya udhambi, roho ya udhambi, roho ya udhambi. Katoto kadogo hivi, uongo, kanajua ujanja, ukora, kana ficha, kanaiba, hata kuiba, si ndio? Kako PP1 na kanaiba, kanakuja na kalamu ya mtoto mwingine nyumbani, na wewe husemi kitu kama mzazi. Inua fimbo. Haya. Haya. Bwana asifiwe sana. Kamekuja na kitabu na pencil ya mwingine na kako PP1. Umekapeleka tu play group. Play group. Alafu kanakuja na kitu ya mwingine nyumbani. Inua kiboko mara moja. Roho ya Adamu imeanza kujitokea. Hii roho ya Adamu hii ni ya jehanamu. Inua fimbo. Ondoa roho ya Adamu kwa nyumba yako, ondoa roho ya Adamu kwa familia yako, ondoa roho ya Adamu kwa maisha yako. Upokee Yesu. Hallelujah. Am I talking? Adam anajaribu kutengeneza nguo kutoka kwa majani, jamani. Majani ambayo Biblia inasema yananyauka. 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 Now, 21. Genesis 3:21.
Mwanzo 3:21.
Look at that now.
Angalia hii sasa.
Out of his grace and mercy.
Kutoka tu kwa rehema zake na neema yake.
Out of his compassion, out of his love.
Kutoka kwa huruma zake na upendo wake.
Look at what he does.
Angalia kile ambacho anafanya.
Look at what he does.
Angalia kile ambacho anafanya.
Out of his grace and his love and his mercies.
Kutoka kwa rehema zake na huruma zake.
Because he has already pronounced that based on what Adam and Eve have done, they must die.
Kwa sababu amekwisha tayari kutangaza kwamba kulingana na kile ambacho Adamu na Hawa wametenda ni lazima wafe.
But church, look at this church, look at this, look at this.
Lakini angalieni hili kanisa.
In verse number 21, the Lord God made the clothing from animal skin
Katika mstari wa 21, Bwana Mungu akawatengenezea nguo kutoka kwa wanyama,
for Adam and his,
kutoka kwa ngozi ya wanyama kwa ajili ya Adamu na mkewe.
For Adam and his, meaning Jehovah wants to cover a whole family with his garment of salvation. God's intention has always been to save a whole family. Do you remember Noah?
Kumbe lengo la Yehova imekuwa ni kuokoa familia yote.
You remember Noah in the Bible?
Je, mnakumbuka Nuhu kutoka kwa Biblia?
How many remember Noah?
Je, mnakumbuka Nuhu?
How many remember Noah?
Ni wangapi wanamkumbuka Nuhu?
He was told to build the ark and he did it for 120 years. People refused to help him. When the ark was over, wakati walimaliza kujenga safina, Mungu akamwambia sasa, chukua wewe, mke wako na watoto wako muingie.
Aliambiwa
Meaning Mungu anataka tu kuokoa, Mungu anataka kuokoa familia. Si ndio? Bwana asifiwe. Kumbe Mungu anataka kuokoa mume na mke na watoto. Hapa Adam na Eve anafunika wote wawili, hakufunika Adam peke yake, anafunika Adam na nani? Kumbe hii garment, hii wokovu inafaa kuwa ya familia. So pigieko Yesu makofi tena. Haleluya. Kumbe hii wokovu inafaa kuwa ya familia yote. Baba na mama na watoto wote waokolewe. Wewe unakumbuka Lot? Elder Chris, unakumbuka Lot? Eh? Wakati Mungu anataka kuachilia moto Sodomu na Gomora uchome, aliambia Lot na nani? Na mke wake na nani? Na watoto. Akamwambia chukua muanze safari. Na mtu yote asiangalie juu. Safari wakaanza safari, mke wake akafika katika, akaangalia hapo nyuma. Nini ilifanyika? Nini ilifanyika? Na unaona vile Mungu yuko fair. Hebu angalia hapa mpendwa, Mungu yuko very fair. Aligonga tu yule aliangalia nyuma peke yake kwa familia. Safari ilikuwa safari ya uokovu. Unajua hiyo safari ilikuwa safari ya nini? Ya uokovu. Mahali Mungu anataka kujaji. Safari ya wokovu, wanatembea, wanaenda peke, wanaenda, wanaenda, wanaelekea, wanaenda. Alafu jamaa akafika katikati, mama akasema, wai, hey, Sodoma, ile nyama nilikula, ile vitunguu nilikula jamani. Hey, ile chakula, hey. Akakumbuka. Alipogeuka, alafu kile kinanishtua. Hebu mniangalie vizuri. Can you imagine mimi na mke wangu huyu kuja? Lakini wewe si wa Lot. Unajua hata mke wa Lot hakuwa na jina, at least huyu yuko na jina. Sasa imagine tunaenda, si ndio? Sijui kama walikuwa wameshikana, me I don't know. Ama walikuwa tu wanatembea na watoto, sijui watoto walikuwa pande gani, lakini si tutembee jamani. Walikuwa wanafanya nini? Wanatembea? Si walikuwa wanatembea? Haleluya! Mume na mke wanatembea. Alafu angalia yako nyuma basi, lakini usiangalie kabisa, angalia tu nyuma. Kidogo tu ile ya lakini usiwahi jaribu kurudi nyuma. Si unaona? Ati sasa yeye ameangalia wapi? Alafu mimi ndio huyo na watoto wa Bwana asifiwe sana. Alafu kitu ya ajabu ni kwamba Lot hakujali na hakujaribu kugeuka kuangalia ni nini kimefanyikia mke wake. Hii safari ya wokovu haihitaji wao kuanza kuangalia ni mama ni watoto wamebaki. Hapana, wewe kama umeamua peke yako, enda na hata ufike mbinguni, hakuna kurudi. Akiangalia nyuma, shauri. Hatuambiwi alikaa mahali akaanza kuomboleza mke wake amekufa. Nataka kupeleka Busia mazishi. Ai Jehova, amekufa, adhabu ya Mungu. Salvation is personal.
Wokovu ni wa kibinafsi.
Hallelujah.
Hallelujah.
This walk of salvation is personal walk.
Mtembeo huu wa wokovu ni mtembeo wa kipekee.
Unakumbuka Yesu akawaambia mahali ati wawili watakuwa wanasiaga nini? Unakumbuka hiyo watu? Walikuwa wanasiaga, mmoja achukuliwe mwingine hapa. Alafu anasema wawili watakuwa kitanda, mwingine achukuliwe mwingine. Pungia Yesu mkono, punga mkono, punga mkono. Haya, piga makofi, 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 makofi. Hallelujah.
Hallelujah.
Adam and Eve tried To make a solution to their problem.
Adamu na Hawa walijaribu kutafuta suluhisho kwa shida zao.
They tried to come up with a solution to their shameful things they had done.
Walijaribu kupata suluhisho kwa yale mambo ya aibu waliokuwa wamefanya.
They tried to cover their nakedness with their own man-made way of doing things.
Walijaribu kuficha uchi wao kwa kupitia njia za kibinadamu.
But even today, I have men and women and young people in the church who are busy trying to make a solution, to come up with a solution to the problem of sin.
Lakini hata siku ya leo tunao kina mama na wazee pamoja na watu wachanga ambao wanajaribu kutafuta suluhisho kwa dhambi zao.
They fall in disobedience, in rebellion, they disobey the Lord, they want to try and come up with something to cover up.
Wanaanguka kwa uasi, kwa kutotii Mungu, alafu wanajaribu kutafuta kitu ya kufunika hiyo dhambi.
It is only Jehovah in Genesis 3:21 that can bring a solution to your problem.
Ni Yehova tu katika Mwanzo 3:21 anayeweza kuleta suluhisho kwa shida zako.
Only Jehovah. And look at this. Look at this, church.
Angalia hili, kanisa.
I'm going to finish. Look here.
Naenda kumaliza, angalia hili.
Genesis 3:21.
Mwanzo 3:21.
Jehovah himself.
Yehova yeye mwenyewe, Yehova mwenyewe
Jehovah himself went for an animal,
alienda akachagua mnyama,
the first animal to be slaughtered on the earth.
Mnyama wa kwanza kuchinjwa hapa duniani.
Genesis 3:21.
Mwanzo 3:21.
Slaughtered and the blood flowed.
Akamchinja na damu ikamwagika.
The first blood to flow was the blood to cover the sins of men.
Damu ya kwanza kutiririka na kumwagika ilikuwa damu ya kufunika dhambi za mwanadamu.
Hallelujah!
Haleluya!
The first blood to flow was blood to cover the shameful things that men had done.
Damu ya kwanza kutiririka ilikuwa damu ya kufunika mambo ya aibu ambayo mwanadamu alikuwa amefanya.
When the Lord slaughtered that animal there in 3:21 Genesis,
Wakati ambapo Bwana alimchinja mnyama huyo katika Mwanzo 3:21,
could it be true that he was pointing to the big slaughter of his one and only begotten Son yet to come, that whoever believes in him shall not perish but have everlasting life?
Je, inaweza kuwa kwamba alikuwa akikonyezea yule mwana wake wa kipekee ambaye alikuwa akuje achinjwe kwa ajili ya watu wote, kwamba yeyote amwaminie atapata uzima wa milele?
Could it be true that this one was a pointer to Jesus Christ, that whoever believes in him?
Je, inaweza kuwa kwamba hii ilikuwa ikilenga Yesu Kristo, kwamba yeyote amwaminie?
Have you believed?
Je, umemwamini?
Jesus was slaughtered.
Je, umeamini kwamba Yesu alichinjwa?
And people are commemorating, kesho wanasema amefufuka.
Na watu wanakumbuka siku hiyo na wanasema kwamba kesho amefufuka.
Baada ya kuchinjwa,
Baada ya kuchinjwa,
akakufa.
Akakufa.
Slaughtered.
Akachinjwa.
Have you believed in Jesus?
Je, umemwamini Yesu?
Psalm 109 verse 18.
Kitabu cha Zaburi 109:18.
Now give it to me very fast. I want to finish here so that we enter the Holy Communion. Look at this. Cursing is as natural to him as his clothing, or the water he drinks, or the rich food he eats. Soma.
Alivaa kulaani kama vazi lake, nayo laana ikamwingia mwilini mwake kama maji, kwenye mifupa yake kama mafuta.
Look at this, everybody.
Angalia hili.
Cursing is as natural to him as his clothing,
Laana kwake ni halisi kama vazi la kuvalia,
or the water he drinks, or the rich food he eats.
Na maji anywao ama chakula alacho.
Look at this now.
Angalia hili sasa.
Everybody focus here.
Kila mtu lenga mahali pale.
What's the Lord saying?
Je, ni nini ambacho Bwana anasema?
When a man falls in sin,
Wakati ambapo mtu anaanguka kwa dhambi,
you clothe yourself with a curse.
Unajivisha laana.
The curse that befell Adam and Eve in the Garden of Eden.
Laana ambaye ilimwangukia Adamu na Hawa katika bustani la Edeni.
The curse becomes your clothing.
Laana inafanyika kuwa vazi lako. Je, mmesikia kile nilichosema?
Kumbe, when Adam and Eve fell, When Jehovah declared the curse, it became their clothing.
Wakati ambapo Adamu na Hawa walianguka, Yehova akatangaza laana na ikafanyika kuwa mavazi yao.
Cursing is as natural to him as his clothing.
Laana inafanyika kuwa halisia kama vazi la kuvalia Kwa sababu ya dhambi.
because of sin. So kumbe hii mambo ya kubeba hasira ndani ya moyo yake na chuki na fitina na masengenyo na uongo na usharati, hii vitu, kumbe wewe kila mahali ukienda ukisema uongo umebeba laana juu yako, tena laana ya Jehova ambayo ni kifo, kwa sababu Jehova anasema mshahara wa dhambi ni nini? Kwa hivyo kila mahali ukitembea unatembeanga tu na mauti, unatembea na mauti inakufuata huko tu, nayo imekuzunguka, kifo, kifo. Na Mungu amekuruhusu kidogo ili ugutuke tu, utubu, upate uzima. Lakini ukiendelea na haya masengenyo yako na hii fitina yako na hii madharau yako na hii usharati yako na hii tamaa yako, kumbe kabisa kabisa umevaa laana kama nguo. Kumbe umevaa laana kama nguo. Kumbe umevaa laana kama nguo everywhere you go. Everywhere you go, you are carrying a clothing of death around you everywhere. Umevaa laana. Na watu wangapi wamevaa laana kama nguo, wanatembea nayo kila mahali? Wanatembea na laana kama nini? Nguo. Hata unashangaa kwa nini mambo yako hayaendi vizuri? Kwa nini shughuli zako haziendi vizuri? Unang'ang'ana katika maisha kwa sababu umebeba laana. Umebeba nini? Unashangaa ni kwa nini mambo hayakuendei? Shida tupu. Kila kitu unang'ang'ana, hii haifunguki, hii haifunguki, hii haifanyiki, mambo imekwama, mambo imekwama, kwa nyumba imekwama, kazini imekwama, safarini imekwama, shughuli, mambo hayaendi sawa, magonjwa hayaondoki kwa nyumba. Could it be true ya kwamba hii dhambi unacheza nayo ni kuvaa laana umevaa? Yaani umevaa laana kabisa, unatembeanga tu na laana kila mahali kwa sababu ya so utoe hili vazi. Tutaendelea. Hallelujah.
Hallelujah.
Naona sasa mmenyamaza. Najua sasa tunaongea. Kuna kitu umevaa kinakufuata, mambo yatakuendea mbaya na jehanamu inangojea kukaribisha wote watenda maovu. Hebu nipatie Isaiah 64:69. 64 6 to 9, 6 to 7 as I finish. Let me finish it here. I will continue next time. Give me Isaiah 64 6 to 7.
Isaiah 64 kuanzia mstari wa 6 hadi 7.
Look at this.
Angalia hili.
Now, who is this that gives the cloth?
Je, ni nani huyo apatianaye nguo?
Did you see in Genesis 3:21 that Jehovah himself made what? The cloth, the garment out of the animal skin, right?
Je, si mliona?
Could it be true that the garment of salvation can only be given by God alone and nobody else?
Je, inawezekana kuwa kwamba ile vazi la wokovu linapatiwa tu, linapatianwa na Bwana peke yake?
Could it be true that your efforts to save your life cannot save you?
Je, inaweza kuwa kwamba jitihada zako kujisaidia za kujiokoa,
Za kujiokoa, bidii yako ya kujaribu kujiokoa haiwezi kukusaidia.
Bidii yako ya kujiokoa haiwezi kukusaidia.
Kama Adamu na Eve walijaribu kujisaidia kufunika uchi wao ikashindikana, wewe ni nani? Unajaribu jaribu kujifunika uchi, vitu za aibu umefanya, unajaribu kujifunika. Ni Mungu tu anaweza kukufunika vizuri. Ai, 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 ai. Unanielewa kile nasema? Na ukifikiria nadanganya, before tusome hiyo verse, tunaweza soma Psalm 32 verse number 2. Verse number 1 inasema, "Blessed are those whose transgressions are forgiven. Blessed are those whose sins." Hallelujah. Verse number 1, covered. There's somewhere covered. Huh? And what? Okay, give me the NIV translation. Kuna mahali NIV translation inasema, "Blessed are those whose sins are covered." Hiyo. Ah, umetoa ama tunatumia hiyo? Okay, fine. Look at this. Blessed is the one whose transgressions are forgiven, whose sins are Now, who covers sins? Who can cover your sins? Then the question then becomes, Pastor Eunice, who is this that covers the sins of men?
Je, ni nani huyu anaweza kufunika dhambi za mwanadamu?
Adam and Eve tried to cover their sin, matawi yakanyauka. Majani yakanyauka. Who is this that covers the sins of men?
Je, ni nani huyu anaweza kufunika dhambi za mwanadamu?
The one who gave the clothing in Genesis 3:21
Yeye aliyepeana vazi katika Mwanzo 3:21
to cover their shame, their nudity, their nakedness.
kufunika aibu yao na dhambi zao.
In the book of Isaiah 64 verse 6 to 7, he says,
Katika kitabu cha Isaia 64 kuanzia mstari wa 6 hadi 7 anasema,
everybody look at this now. This one is very serious.
kila mmoja angalia hili ni
We are all infected and impure with sin.
sisi sote tumekuwa kama yule aliye najisi na tumewekwa dhambi.
No, hiyo ukitranslate hiyo inasema sisi wote tumeambukizwa dhambi, infected.
Sisi sote tumeambukizwa dhambi.
We are all done what? By the way, who infected you? Who infected you? Adam. Kwa sababu unaitwa mwanadamu, umebeba wanadamu, ulikuwa infected, uliambukizwa dhambi tangu. Sababu nikatumia hapa Enoch, katoto kalikuwa infected na dhambi, kako nayo ndani ya moyo. We are all infected and impure with sin. When we display our righteousness deeds, our righteousness. Unaona vile Adam walijaribu kudisplay yao. Unanielewa hapo? Si Adam na Eve walijaribu kudisplay yao. Eh? Walijaribu kudisplay, wakajifunika na majani ya mti. Naitwa mti. Hapa hivi. Tuko. Naona hata tumejaribu kujifunika hapa. When we display our righteous deeds, they are nothing but what? They are nothing but what? Filthy rags.
Wakati ambapo tunajaribu kuonyesha matendo yetu ya haki, yote hayo ni tupu, ni kama tu matambara machafu.
Wacha kuonyesha watu matendo yako ya uhaki kila saa. Wewe, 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 wewe. Vazi la uhaki ni vazi ambalo ni Mungu tu anapeana, sio uhaki wako. Anasema they are nothing but filthy rags.
Hayo yote ni bure, ni kama matambaa machafu.
Alafu anasema like what? Like autumn. Like what? Like what? Leaves. And what did Adam and Eve do? They used what to make their cloth?
Leaves.
What did Adam and Eve do? They used leaves to make their own. We wither and fall, like leaves wither and fall. And our sins sweep us away like
Sisi sote tunasinyaa kama majani na kama upepo maovu yetu hutupeperusha.
Hebu fikiria, dhambi zetu zinatupeperusha mpaka jehanamu. Sweep us away into destruction. The wages of sin is, the wages of sin is, the wages of sin is. Simameni, tumemaliza injili. Sweep away. Look at what the sin can do.
Angalia kile ambacho dhambi inaweza kufanya.
Look at what the sin can do.
Angalia kile ambacho dhambi inaweza kufanya.
Stand up on your feet.
Simama miguuni pako.
You have made some efforts to cover up your sins.
Umefanya bidii kufunika dhambi zako.
But do you know it is only God who has a solution to your problem of sin?
Lakini je, unajua kwamba Bwana ndiye tu aliye na suluhisho kwa dhambi zako?
Are you aware that your efforts cannot save you?
Je, unajua kwamba bidii zako haziwezi kukusaidia?
Are you aware that your sins has only one remedy?
Je, unajua kwamba dhambi zako iko tu na suluhisho moja?
Jesus.
Yesu.
By faith in him.
Kwa kuwa na imani ndani yake.
And as I finish Revelation chapter number 3 verse 5, as we are standing on our feet.
Ninapomalizia kitabu cha Ufunuo wa Yohana 3 mstari wa 5,
And the Bible says,
na Biblia inasema,
and all those who overcome sin
yeye ashindaye dhambi
will be clothed in white.
Atavikwa vazi jeupe.
And Jehovah will never erase their names from the book of life.
Na Yehova kamwe katu hatalifuta jina lake kutoka kwa kitabu cha uzima.
But Jesus will announce their name before God the Father.
Lakini Yesu atalikiri jina lake mbele za Mungu Baba
And before the angels.
Na mbele za malaika wake.
And he says, but a few of you there in Sardis,
Na anasema, kwamba wachache wenyu kule Sardi,
a few of you here in this church, Six.
wachache wenyu Hapa katika kanisa hili,
A few of you here,
wachache wenyu hapa,
Get back. Back again. He says, a few of you here,
anasema, wachache wenyu hapa, Mstari wa 4,
verse 4. There are some in the church here right now.
Kuna baadhi ya watu mahali hapa sasa hivi
Have not soiled their clothes
ambao hawajachafua mavazi yao
with evil.
Kwa maovu.
They will walk with the Lord.
Watatembea na Bwana.
They will walk with Jesus.
Watatembea na Yesu.
In other words, they will fellowship with Jehovah.
Kwa maneno mengine watashiriki na Yehova.
Something that Adam and Eve lost in the Garden of Eden.
Kitu ambacho Adamu na Hawa walipoteza kwenye bustani la Edeni.
They lost that fellowship
Walipoteza huo ushirika
when they soiled their cloth, their garment.
Walipochafua mavazi yao.
But are there some in this church who are saying, no, as for me,
Lakini je, kunao watu ambao katika kanisa hilo wanasema, kwangu mimi,
I'm going to endeavor. I'm going to make efforts.
Ninaenda kufanya bidii.
I'm going to do everything possible.
Ninaenda kufanya kila kitu.
I don't want to soil the cloth that I received when I received Jesus.
Sitaki kuchafua vazi ambalo nilipokea wakati ambapo nilimpokea Yesu.
Clothe yourself with Jesus.
Jivishe na Yesu.
Romans chapter number 13, clothe yourself with Jesus.
Kitabu cha Warumi 13, jivike na Yesu.
Clothe yourself with Jesus.
Jivike Yesu.
13 verse number 11.
Warumi 13:11.
Clothe yourself with Jesus.
Jivike na Yesu.
Verse 14, he says,
Mstari wa 14 anasema,
instead, clothe yourself with the presence of the Lord Jesus Christ.
Bali jivikeni uwepo wa Bwana wetu Yesu Kristo.
And don't let yourself think about ways to indulge in your evil desires.
Wala msifikiri jinsi mtakavyotimiza tamaa za miili yenyu.
Clothe yourself with Jesus.
Jivike Bwana Yesu.
So that when the Lord looks at you,
Ili kwamba wakati Bwana anakuangalia,
he sees Jesus in you.
Anaona Yesu ndani yako.
Are you in this church?
Katika kanisa hili, basi unasema
And you are saying, you want Jesus.
Unataka Yesu.
You have been covering up so much.
Umekuwa ukifunikia mambo mengi sana.
And kumbe your efforts
Na kumbe bidii zako
to come up with the excuses to cover your sins.
Kukuja na vijisababu ya kufunikia dhambi zako,
Always blaming other people. Always blaming other people.
Kuwalaumu watu wengine.
Always blaming and blaming and blaming.
Kila mara ukilaumu na kuwalaumu watu.
You have tried to cover your sins yourself.
Umejaribu kufunika dhambi zako wewe mwenyewe.
Adam tried, it failed.
Adamu alijaribu, haikufaulu.
David tried, it failed.
Daudi alijaribu lakini hakufaulu.
Even Saul tried even to cover his sins, it failed.
Hata Sauli alijaribu kufunika dhambi zake lakini haikufaulu.
Like autumn leaves,
Kama majani,
the fig tree leaves, your efforts will wither.
kama majani ya mtini, Bidii zako zitanyauka na zitakauka,
and dry up. And you cannot be saved by your own efforts.
na hauwezi kuokolewa kwa bidii zako mwenyewe.
Salvation is a gift from the Lord.
Wokovu ni zawadi kutoka kwa Mungu,
And it comes by confessing Christ Jesus as your Lord and Savior
na inakuja kwa kumkiri Bwana Yesu kama Bwana na Mwokozi wako
and beginning to walk with Him.
na kuanza kutembea na yeye.
If you are there and you are saying, "Pastor,
Kama uko pale na unasema, mchungaji,
it is me that this word has been addressing today.
ni mimi ambaye neno hili limekuwa likinenewa,
I want Jesus once more.
ninataka Yesu mara tena,
One more time, I need your touch, oh God."
mara tena ninahitaji mguzo wako, e Bwana.
Wamwendea Yesu kwa kusafishwa na kuoshwa kwa damu kondoo, ziwe safi, nguo nyeupe muno, kuoshwa kwa damu ya kondoo, kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi, nguo nyeupe, kuoshwa kwa damu ya kondoo, kuoshwa, kuoshwa kwa damu
Kwa damu itakasayo ya kondoo,
itutakasayo ya ziwe safi,
ziwe safi, nguo nyeupe mno, zimeoshwa kwa damu ya kondoo,
nguo shwa kwa kuoshwa
kuoshwa
kwa damu
kwa damu
itutakasayo
itutakasayo ya kondoo,
ya ziwe safi,
ziwe safi, nguo nyeupe, umeoshwa kwa damu ya kondoo,
wa mwandama daima Mwokozi na kuoshwa kwa damu ya
kwa damu ya kondoo,
yako kwa msulubi wa mavazi umeoshwa kwa ya
umeoshwa kwa damu ya kondoo,
kuoshwa,
kuoshwa
kwa damu, damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi, ziwe safi, nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Atakapo Mavazi yafuliwe kwa damu ya kondoo, kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi, iwe safi, nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Yatupwe yaliyo na taka taka, na uoshwe kwa damu ya kondoo. Huoni kijito cha tiririka na kuoshwa kwa damu ya kondoo, kuoshwa kwa damu ituta kasayo ya kondoo, ziwe safi, safi, nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo, kuoshwa kwa damu ituta kasayo ya kondoo, ziwe safi, nguo nyeupe kuoshwa kwa damu ya kondoo, kuoshwa kwa damu ituta ziwe safi.
Siwezi kukusaidia.
You are saying, "Pastor, lead me to Jesus. I want to start afresh."
Siwezi kukusaidia.
You are saying, "Pastor, lead me to Jesus. I want to start afresh."
Katika jina kuu la Yesu.
Come now.
Njoo sasa.
Don't fear.
Usiogope.
Just come. The Lord has been speaking to your heart.
Wewe njoo, Bwana amenenea moyo wako.
He has been speaking to your heart. Just come and kneel around here.
Amekuwa akinenea na kuzungumza na moyo wako. Njoo na upige magoti mahali pale.
Just come and kneel all over around here. Don't fear. Don't fear. Just go to the red carpet. It's your carpet. Just kneel there.
Njoo na mpige magoti mahali pale mbele kwenye zulia nyekundu.
Just kneel there.
Piga magoti hapo.
And as you kneel, begin to speak to God.
Na unapopiga magoti, anza kuzungumza na Mungu.
And tell him, "Father, today you have spoken to my heart.
Mwambie, Baba, leo umenena na moyo wangu.
I'm repenting today.
Ninatubu siku ya leo.
In the mighty name of Jesus."
Katika jina kuu la Yesu.
Just begin to repent that sin in your heart.
Anza kutubu hiyo dhambi moyoni mwako.
Just begin to repent that sin before the Lord.
Anza kutubu hiyo dhambi mbele za Bwana.
And tell Jehovah to forgive you.
Na umwambie Yehova nisamehe.
Whatever the name of the sin,
Ijalishi hiyo dhambi ni ipi.
Name that sin before the Lord.
Taja hiyo dhambi mbele za Bwana.
Just name it, name it now, name it now.
Itaje mbele za Bwana sasa hivi.
Name it right now, now.
Itaje sasa hivi mbele za Bwana.
Name it before Jehovah.
Itaje mbele ya Yehova.
Just name that sin that has become so chronic in your life.
Itaje hiyo dhambi ambayo imekuwa sugu sana katika maisha yako.
And tell the Lord to have mercy on you.
Na umwambie Bwana akuhurumie.
Ask Him to give you the new garment.
Mwambie Bwana akupatie huruma.
Wherever you are, tell the Lord to give you the new garment. To give you the new clothing. Tell Jehovah akupatie vazi jipya katika jina la Yesu. Ongea na Bwana mahali upo, mwambie akuvishe, akuvalishe tena MAVAZI mapya, vazi jipya la uokovu. Umetoa sababu za kutosha mara nyingi, lakini unaweza kumwambia Bwana akusamehe katika jina la Yesu, ya kwamba siku ya leo umeamua na utatembea ndani ya Yesu, hautakuwa ukipeana visababu tena. Badala yake Yesu Kristo ndiye atakuwa sababu ya kutosha katika maisha yako. Ongea na Bwana popote ulipo, sema na Bwana popote ulipo, ongea na Jehova mahali popote ulipo katika jina la Yesu Kristo. Ongea tu na Bwana, ongea tu na Mungu, sema na Yesu, sema na Bwana. Wacha Mungu akusaidie siku ya leo in the mighty name of Jesus. Just speak to him, speak to him, and speak to him, and speak to him, and speak to him, and speak to him once again in Jesus' mighty name. Ask him to forgive you and wash you by the power of the blood of Jesus. Let the blood of Jesus flow on your heart, flow in your life. Release me, release you, release you, release you, release you right now. Oh yes, just say it before the Lord. Name your sin before the Lord. Name the name of your sin before the Lord and ask him, Father, today for sure I cannot hide from you. I cannot hide. I cannot hide. I cannot hide. Not at all. I cannot hide, my Father. In the mighty name of Jesus, I cannot hide, oh God. I cannot hide. I cannot hide, oh God Almighty. In Jesus' mighty name, I cannot hide at all. Not at all. Not at all. Not at all. I cannot hide, oh God Almighty. I cannot hide. Siwezi kujificha tena. Mwambie Bwana, sitajificha na siwezi kujificha tena katika jina la Yesu. Asante Bwana Mungu mkuu mwenyezi. Asante Mfalme. Asante Baba yangu. Asante, asante, asante Bwana. Ukiwa katika hali hiyo, nataka uinue mikono yako juu sasa katika jina la Yesu Kristo. You can lift up your hands before the Lord as you are kneeling down before Jehovah. Lift up your hands now. Lift up your hands to the Lord. As you are kneeling down over there, just lift up your hands to him in Jesus' name. Na useme Bwana Yesu mkuu. Kila mmoja wetu sema Bwana Yesu mkuu, mchana wa leo ninasikitika sana kwa sababu ya uovu na dhambi za moyo wangu. Tafadhali Bwana Yesu, ninakuomba unisamehe kwa dhambi zote ambazo nimefanya kwa kujua na kwa kutojua. Nisamehe dhambi zote ambazo nimekuwa nikificha. Ninaomba unisamehe. Kuanzia sasa nafungua moyo wangu, ingia unitawale, ingia unisaidie katika jina kuu la Yesu. Nijaze na Roho Mtakatifu anisaidie kutembea katika utakatifu na uhaki katika jina kuu la Yesu. Kuanzia sasa najitenganisha na dhambi zote, ninakataa uovu wote, na nimeamua kumfuata Yesu, na nimeokoka na kuamini katika jina kuu la Yesu Kristo. Nimeokoka na kuamini. Amen. Father, in the mighty name of Jesus, naomba sasa wabariki hawa wapendwa, uimarishe uokovu na hofu ya Mungu ndani ya mioyo yao, uwasaidie wasimame, washinde dhambi, washinde kila aina ya uovu, na uwapatie uwezo wa kusimama kila mara katika uhaki, katika utakatifu. Naomba Baba Mungu wa mbinguni uwajaze na Roho Mtakatifu awasaidie kuanzia sasa kutembea katika njia zako, kutembea katika hofu yako, kutembea katika hofu ya Mungu. Ninatangaza baraka za Bwana Mungu mkuu mwenyezi juu ya hawa wapendwa siku ya leo, ya kwamba hakuna hata mmoja wao atapotea kwa sababu ya dhambi, na hakuna hata mmoja wao atakufa kwa sababu ya dhambi. Wasaidie Jehova, wafunike, watetee, wapiganie Mungu wa mbinguni katika jina kuu la Yesu. Natangaza sasa ya kwamba Mungu mkuu mwenyezi aimarishe uhaki ndani ya mioyo yenu, aimarishe utakatifu ndani ya mioyo yenu, aimarishe hofu ya Mungu ndani ya mioyo yenu, aimarishe neno lake ndani ya mioyo yenu, ya kwamba kutoka hapa na kuendelea hakuna yeyote ataanguka tena katika dhambi ya namna yoyote. Katika jina la Yesu natangaza baraka za Bwana, na naomba Mungu sasa awajaze na Roho Mtakatifu. Mungu awajaze na Roho Mtakatifu na awajaze na Roho Mtakatifu katika jina kuu takatifu la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Pigia Bwana Yesu makofi makubwa katika jina la Yesu Kristo. Twende na tuvae Yesu, tuvae Yesu, kamwe tusirudi tena kwa dhambi katika jina la Yesu. Tusirudi tena kwa dhambi katika jina la Yesu. Tutembee katika utakatifu, katika uhaki, katika hofu ya Mungu, tumuogope Mungu katika jina la Yesu Kristo. Cha kutumaini sina ila Yesu, sina ya kutosha